Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema mfumo wa kutumia tiketi za electronics utasaidia kuboresha mapato vya uwanjani na pia kuondoa usumbufu kwa mashabiki wa soka kuingia uwanjani. Mwandishi wetu Mario Cheto Njedengwa anatuarifu zaidi.
Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, waandishi wa habari za michezo wamekusanyika hapa kwa lengo la kupewa mafunzo maalum ya matumizi ya mfumo wa tiketi za elektroniki ambao tayari umeshafungwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo hayo ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye, ambaye anawaasa Watanzania na hasa mashabiki wa soka kuanza kutumia mfumo huo, kwani unalenga kuongeza mapato kwa wachezaji, vilabu na serikali.
Ninajua mfumo huu kwa sababu utaharibu ulaji wa watu, utakuwa na vita kubwa. Mimi nimetaka nyie niwaombe mniunge mkono kwenye vita hiyo, tushinde. Tukishinda itasaidia sana, itasaidia michezo yetu, itasaidia mapato ya serikali, lakini itasaidia na hao wanaovuja jasho lao wapate haki yao, sababu katika hali ya kawaida mnakusanya milioni 700, mnaambiwa 200, 300, manake kuna watu wamevuja jasho hawatapata haki yao.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya Selcom ambao ndio wasimamizi wa mfumo huo, Galus Runyeto, na mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari za michezo nchini TASWA, Juma Pinto, anasema mfumo huo utaondoa usumbufu kwa mashabiki kuingia viwanjani.
Nunue mechi ya Jumapili ainunue leo hii, sawa, ili kila mtu akae vizuri, awe comfortable. Kama kuna swali lolote unaweza ukaliuliza hapa katikati. Kwa hiyo hiyo ndio elimu ambayo tunajaribu kuwasaidia, lakini kwa wale wachache ambao wanaweza wakaja last minute, wanaweza wakawa accommodated at least masaa 3 kabla ya mechi, mtu akanunua pale na akaweza kuingia. Kwa hiyo hiyo iko okay, lakini sio kwamba watu wote wanunue mechi siku hiyo, watu wote waje kununua tickets katika siku ya mchezo.
Ile induction ya kwanza, nadhani sisi tutakuwa hapa tutapewa hizo kadi kuona jinsi gani mfumo huu kuweza kutumika, na hizo kadi sio tu kwenye mfumo wa hapa Uwanja wa Taifa, kuna mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukatumia kwa.
Mfumo huu wa tiketi za elektroniki utaanza kutumika siku ya Jumapili wakati wa mchezo wa wabunge wa Simba na Yanga ambao umeandaliwa kwa lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Asante sana ticha. Watanzania wamehimizwa kujitokeza kwa wingi kwenye mechi ya wabunge wa mashabiki wa Simba na Yanga utakaochezwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam, wenye lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi lilotokea mkoani Kagera. Mwenyekiti wa timu ya Bunge William Gereja na mchezaji wa timu ya netball ya Bunge Zainab Guru wamesema fedha zitakazopatikanika kwenye mchezo huo zitasaidia kupunguza makali ya maisha kwa waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera.
Tuendelee kuungana Watanzania wote popote walipo na wanaoipenda nchi yetu na kuitakia heri, kuchangishana. Tutumie hili jukwaa, fursa hii kuwaomba Watanzania waungane nasi tupate kiasi kingine cha fedha ama misaada aina mbalimbali itakayotusaidia kuwafikishia ndugu zetu walioathirika na hilo tetemeko.
Timu yetu ya netball pia tumejiandaa vizuri na mazoezi yanakwenda vizuri kama mnavyotuona na mnavyotusikia. Kazi yetu sisi ni vichapo tu, tutawachapa TBC, na hata kama kutakuwa na timu nyingine, mwenyekiti wa kamati hii, tunaomba tunaweza tukacheza awamu mbili, kwa sababu mpira wetu hauna dakika nyingi sana.
Michezo mingine itakayofanyika siku hiyo, timu ya netball ya TBC Queens itacheza na timu ya netball ya Bunge, wakati timu ya Bongo Flava itashuka dimbani kupepetana na Bongo Movie. Na kumradhi mtazamaji wa TBC 1, hapo awali nisema Zainab Guru bali ni Zainab Vuru. Mkuu